Wamehudhuria ambao nawashuhudia yuko Shilole, yuko Recho. Recho, mambo vipi?
Poa, niambie.
Mzima?
Mzima.
Ushapanda eh?
Ya, tushapanda.
Vipi kukutana tena na watu wengi kama kwenye matamasha makubwa ambayo ulikuwa unafanya zamani?
Ya, iko poa sana. Watu naona kwamba wana vibe, tunajua na CCM, wanaipenda CCM, kwa hiyo ilikuwa iko poa sana.
Wewe bana ni moja wa watu ambao sasa hivi wanagumzo sana mtandaoni kutokana na picha zako. Hebu leo ziongelee zile picha zako unazozipostigi.
Mimi nafikiri sio picha mbaya, sababu hata mazingira ambayo nimeyapiga ni mazingira ambayo yanaruhusu mimi kukua vile. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akiongea anaongea kwa maana yake mwenyewe. Yeah.
Lakini unakuwa yani nusu mtupu fulani hivi.
Usumbufu upo, DM za kutosha hivyo yani.
Na lile vazi sasa, lile vazi la nusu mtupu lile. Shemeji yetu vipi, au ni wivu?
No, hapana, alikuwepo mwenyewe pia. Yeah, alikuwepo na ndo alinipiga picha hizo.
Sasa aoni kwamba da mwanamke wangu kwenye mitandao tena vipi?
No, sasa ameshaamua kuwa na msanii lazima akubali kila kitu. Yeah. Sababu naangalia na kila mtu, napendwa na kila mtu, naongea na kila mtu, kwa hiyo lazima avumilie ambavyo nafanya.
Sawa, niliona pia unawajibu comment zile shortcut zile, watu wanakuambia wewe sijui hivi, naona wamjibu, inakuwaje ile?
Unajua mpaka unafikia hatua unamjibu mtu ni kwamba yani wanazidi. Wenyewe mashabiki na wenyewe wanakuwa wanakera kuna muda fulani hivi. Kwa hiyo mtu akikujibu nawe unamjibu. Ukiona una nafasi ya kumjibu unamjibu. Ukiona umpotezea unampotezea. Yeah, tunaishi hivyo sasa hivi.
Rafiki yako Lina ana issue yake na Seven. Wewe ni rafiki yako Lina, hebu tueleze mikakati au mchongo wote unaofahamu kuhusiana na lile penzi
Penzi la nani?
Lina na Seven wa Harmonize.
No, hapana. Mbona Lina hatoki na Seven? Hapana, hatoki naye.
Kweli?
Ah, kabisa. Walikuwa tu wanafanya kazi, unajua Seven ni DJ eh? Lina ni msanii. Kwa hiyo wakiwa marafiki hivi karibu sio mbaya, sababu wote wanafanya kazi moja. Yeah, kwa hiyo ni marafiki ninavyojua mimi ya.
Sawa, mimi nikushukuru. Shilole pia yuko hapa.
Upande wako kipi kimekupush cha ndani ambacho moja kwa moja kimekugusa ukasema nitamsapoti Magufuli bila chochote, bila pesa, bila malipo?
Kwa sababu ya maendeleo ambayo ametuletea katika nchi yetu kwa muda mchache ambao ni miaka 5 ametuongoza, ameleta mabadiliko ya hali ya juu. Kwa hivyo nipo hapa namsupport yeye kwa sababu ametutendea mengi makubwa sana, na Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kumweka, amwepushie maradhi, amwepushie matatizo yoyote, ili 2025 mpaka 30 ikiwezekana tuendelee tu naye. Mimi naona yuko vizuri.
Swala jingine sijajua ulianzia wapi, lakini moja watu ambao wanapata fursa sana ya kwenye matamasha haya yanayohusiana na mambo ya serikali, uongozi hasa hivi. Kwa nini Shilole?
Nadhani kwa sababu nafanya vitu vingi kwenye jamii ambavyo vinaonekana vya ukweli, na vile vile nafanya vizuri. Sina mambo mabaya mabaya huko mitandaoni, mitaani na nini, na naonekana ni mwanamke ambaye niko matured, na vile vile naweza kuongea na watu wangu na watu wakanielewa. So nikiwepo hapa na wenyewe wanahamasika, nikiwepo kwenye sehemu lolote, kwenye majukwaa makubwa makubwa, watu wengi wanahamasika kupitia maisha yangu, the way ambapo nilipotoka. Yani wanakuwa kama vile Shisha akiwepo anaweza kuwa inspire watu, vijana, kina mama, watoto na hivyo yani.
Kwanza feedback ya ngoma vipi? Tumeachia jana.
Ngoma iko vizuri. Mama, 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 yani huko ndo usiseme. Yani ngoma imetoka jana mpaka dakika hii huko YouTube ni moto wa kuotea mbali. Leo niwashukuru sana jamani. Jana ilikuwa ni hatari na mambo yalikuwa mazuri, yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Anazidi kunipigania na hata niacha mpaka hapo atakaponihitaji.
Tua, umeandaa tua kwa ajili ya hiyo ngoma?
Kwa sasa hivi tu, amini tu zipo kwa za radio na nini, ila baada ya makampeni mambo mengi yatakuwa mazuri. Kampeni zenyewe kama hizi tutakuwa tunaimba hizo nyimbo zetu. Yes.
Shukuru sana.
Asante, asante sana.